Twende moja kwa moja hadi jijini Mombasa kwa Asha Bekidusa, manake tunaarifiwa kwamba asubuhi ya leo kulikuwa na kizaazaa katika kivuko cha feri. Sijui tatizo lilikuwa liko wapi Asha, na kufikia sasa hali imerekebishwa ama iko namna gani?
Na Mwanamisi, shukran sana. Kama unavyoona nyuma yangu, feri ambayo iko pale ni ya feri ya MV Nyayo. Ni feri ambapo walikuwa magari yameingia, hata hivyo imekataa kuondoka. Kwa hivyo tuseme ni feri ya pili ambayo imeweza kuharibika. Mapema leo asubuhi feri ya MV Jambo ndo imeweza kuharibika. Utakumbuka kwamba Mwanamisi, feri ya MV Jambo ni feri ambayo iliweza kuzinduliwa tuseme kama mwaka mmoja na mwezi mmoja hivi, ambapo ni mwezi Agosti mwaka jana iliweza kuzinduliwa, ambayo ni feri mpya na ilikuwa ni kubwa zaidi ambayo inaweza uwezo wa kubeba takriban abiria 1350 pamoja na magari 60 kwa safari moja. Hivyo basi kuharibika kwake imekuwa ni pigo kubwa, na asubuhi kumeweza kuwa na msongamano. Hata hivyo msongamano huo umeweza kupungua, lakini si sana, sababu bado mamia ya abiria vilevile na madereva wameweza kukwama. Hapa nilipo ni upande wa kisiwani Mombasa, na kuanzia hapa feri mlolongo wa magari umeweza kufika hadi ile hospitali ya Pandya ama barabara ambapo hospitali ya Pandya ipo, ni kama kilomita 3 ama 4 hivi kwa kuweza tu kukisia. Kwa hivyo Mwanamisi, ukifanya hesabu za haraka utajua ni kama magari mangapi tu yameweza kukwama. Na upande ule mwingine wa Likoni ambapo ni upande wa pwani kusini, bila shaka magari yameweza kufika hadi katika kile kituo cha polisi bila shaka. Kwa hivyo ni mgomo huu, tuseme msongamano huu umeweza kuathiri pakubwa wanafunzi kwa ujumla, manake asubuhi waliweza kuamka na wakaweza kupata msongamano. Kuna watu pengine walikuwa ni wagonjwa wanaweza kuelekea hospitalini, na kwa ujumla abiria, kuna wale ambao wanaweza kuelekea hadi nchini Tanzania. Kumbuke kwamba ni kivuko cha kipekee ambacho kinaweza kuunganisha kisiwani Mombasa na pwani kusini. Nitakuwa najiunga tu na baadhi ya watu, wanielezee tu baadhi ya wakazi, baadhi ya abiria waweze kunielezea tu ni vipi wameweza kuathirika na msongamano huu. Na mtuanze kwa majina tu, alafu tueleze wewe ni nani na vipi umeweza kuathirika na msongamano huu.
Kwa jina naitwa Pius Damian Manguja, kondakta wa basi la Tawakal, kampuni ambayo inafanya usafiri kutoka Mombasa kwenda Dar es Salaam. Muda wetu wa kuondoka unakuwa ni saa 2:30 asubuhi, lakini kutokea muda huo mpaka sasa tuko hapa na tujui tutaondoka saa ngapi. Tumefika hapa tumeambiwa feri la kwanza limeharibika, tukaambiwa utaingia la pili, la pili limekuja limeharibika. Kwa hiyo sasa yani kuna sintofahamu. Abiria wako kule juu wanasubiri usafiri, hawana majibu.
Na pengine tatizo hilo likitokea kama upande wa Tanzania, huwa hali ni vipi?
Tatizo hili kitokea upande wa Tanzania haraka sana inakuwa ufumbuzi unapatikana. Akiwepo rais mwenyewe anakuwa kishafika na anatatua tatizo hilo. Tunashangaa huku tu hapa. Tatizo hili limekuwa ni sugu la tatizo la feri, kwa sababu miaka nenda miaka rudi, yafika hata miaka 20 na naweza nikasema kupunguza uongo, halitatuliwi. Sasa sijui hata sielewi nisemeje.
Na vipi huwa inaweza kuathiri kazi zako na shughuli zako kwa ujumla kama conductor?
Kuathirika ni kama hivyo, kwa sababu muda kama huu nataka mimi niwe muda kama unataka mimi niwe nishatoka boda, niko Tanga nafanya safari zangu mbele ya safari. Kwa hiyo mpaka dakika hii niko hapa. Kwa hiyo athari ndio kama hizo hazikosekani, hizo zishajitokeza kama hivyo. Shaharibu program, shaharibu ratiba na vitu kama hivyo.
Naam, shukrani sana. Acha tujiunge tu na mkazi mwingine, uweze tuelezea tu majina yako na vipi unaweza kuathirika na hiki kivuko. Angalia kamera.
Majina yangu naitwa Christopher Tuva. Na jina langu najulikana kama Christopher. Mimi ni supplier wa mboga na matunda huko sehemu za Ukunda. Ya, na nimepanga laini kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa hizi sijavuka. Wageni pia wanahitaji chakula kule, lakini sasa imekuwa ni shida, tuelewi vile kunaenda feri, tunasikia ni mbovu, zimeharibika. Sasa hapo ndo kumekuwa na changamoto hiyo.
Ni hasara gani unakadiria vile wewe ukiwa ni kwamba ni msambazaji wa mboga?
Unajua mali kama inavyoendelea kukaa kwa gari, mboga zinanyauka. Kuna mboga zile delicate kama dania hivi huwa zinanyauka sana tunapoendelea kukaa kwa jua. Kwa hivyo tunaomba watushughulikie watu wa Kenya Ferry vizuri. Asante.
Naam, shukrani sana. Acha tujiunge na mkazi mwingine hapa. Tueleze tu majina yako na vipi unaweza kuathirika. Wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Justus Nyariki, mkazi wa Likoni hapa. Nimeathirika kwa sababu kasi navuka kutoka huko kuelekea huko Kongo yako, nilikuwa naelekea kazini.
Au ulikuwa unaelekea kazi? Na ni vipi hiki kinaweza kukuathiri?
Nimeathiri kwa sababu kazi ambayo nilikuwa nategemea siku ya leo nipate riziki ya kulisha watoto wangu, familia yangu, nimeathirika sasa, siwezi kupata ile riziki ya kila siku.
Na unaona suluhu hapa ni ipi?
Suluhu ni kule watengeneze daraja, hakuna kitu kingine, kwa sababu kila wakati feri inaharibika.
Naam, shukran sana. Mwanamisi, kama ulivyoweza kusikia tu kutoka kwa baadhi ya wakazi, pengine ukiangalia pale nyuma yangu ni kwamba feri ile ya MV Nyayo inaweza kuvutwa tu na lile boti ama ukitaka kama tugboat inajulikana kama Nyangumi tu. Hivyo basi inaweza kuvutwa, manake kama nilivyoweza kukueleza hapo awali kwamba ilikuwa imekataa kuondoka. Ina takriban lisadi moja tangu iweze kuvuka upande huu, lakini imeingizwa magari, imekataa kuondoka. Hivyo basi tuseme kwa sasa ni kama feri mbili ambazo haziwezi kufanya kazi. Ukumbuke kwamba kivuko hiki kina feri ya hiyo ya MV Jambo, kuna hii ya MV Nyayo, kuna MV Kwale na MV Kilindini na MV Harambee. MV Kwale iko tuseme ilikumbwa na hitilafu za kimitambo, kwa sasa haiwezi kufanya kazi. Ni feri mbili ambazo haziwezi kufanya kazi. Kwa hivyo na hizi mbili zingine ambazo pia zimeweza kukwama, imekuwa ni pigo kubwa na msongamano utazidi, maanake Mwanahamisi, nyakati za asubuhi ile mapema na vile vile nyakati za jioni ambapo watu watakuwa wanatoka kazini, ndio msongamano kwa kawaida huwa huzidi hata zaidi, sababu watu ni wengi ambao watakuwa wanatoka kazini, kuna wanafunzi ambao watakuwa wanatoka shule na hata watalii pia wameweza kuathirika. Manake awali niliweza kuzungumza tu na baadhi yao pamoja na madereva wao wakisema kwamba alikuwa wanaweza kuelekea ule uwanja wa ndege, hata hivyo wameweza kuchelewa katika safari zao, na kuna wale ambao walikuwa wanaelekea maeneo ya Ukunda Diani. Hivyo basi wameweza tu kwa njia moja ama nyingine kuweza kuharibu mambo yao ama shughuli zao za kawaida, manake kuweza kukwama kwa feri hizi bila shaka ni athari kubwa kwao, kwa wakazi pamoja na watalii, wafanyabiashara na kila mtu ambaye anategemea kivuko hiki. Na ukumbuke kwamba nimesema kwamba kivuko hiki ndio cha kipekee kinachoweza kuunganisha pwani kusini na vile vile Mombasa kisiwani. Hivyo basi ni pigo kubwa, itakuwa tunaweza tu kuwatafuta wale maafisa katika eneo hili la feri aweze kutueleza tu hali iko vipi, manake hatujaweza kuongea nao. Hivyo basi itakuwa tunaweza kuwatafuta tu watueleze tu kwa kina pengine ni nini hasa ambacho kimeweza kufanyika, mbali na kwamba ni hitilafu za kimitambo ambazo zimeweza kushuhudiwa. Mwanahamisi, kufikia hapo narudi kwako studio, na itakuwa nakujia baadaye kukueleza tu hali ilivyo katika kivuko hiki.
Asha, kabla hujaondoka, nataka umpatie mtazamaji taswira kamili. Pengine mtu yuko Mombasa na anataka kuvuka upande wa pili, ajiandae muda gani? Maanake tunajua kwamba kunapokuwa na msongamano wa magari katika hicho kivuko cha Likoni, mtu anaweza kuchukua hadi masaa 2 kabla hajavuka upande mwingine. Je, kwa sasa msongamano huo umepungua, na iwapo mtu atakuwa anataka kuvuka pengine ajipange kwa muda gani?
Na Mwanamisi, kwa kawaida tuseme kama mtu itakuwa ana magari na feri zote nne zinafanya kazi, ambayo ndo kawaida katika kivuko hiki, huwa anachukua tuseme kama takriban dakika 30 hadi lisali moja. Lakini hivi leo kama mtu anaweza kuwa na gari, bila shaka nitaweza kumwambia tu ajitayarishe kama kwa takriban masaa 3 ama 4 ndo aweze kuweza kuvuka upande wa pili. Manake sana sasa feri hizi zinaweza kubeba abiria, manake nimekwambia kwa sasa ni feri mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi, kwa hivyo zinaweza kubeba abiria kwa wingi. Unakumbuka kwamba kukiwa na msongamano wa abiria, hatari huwa inaweza kutokea, manake kunaweza kuzuka pengine mkanyagano kwa njia moja ama nyingine. Kama ni mtu ni abiria, tuseme ajiandae kwa kama masaa 2 hadi 2.5 kuweza kuvuka hadi upande mwingine, na kama itakuwa ni mtu mwenye gari, basi masaa 3 hadi 4 pengine ndio itakuwa ni muda mwafaka ambao utakaomtosha kuweza kuvuka hadi katika eneo hili. Mwanamisi.